Ajali hii nabii wa ishara alitabiri unabii wa mwezi huu, na kwa sababu wengi hawafuatilii unabii huo, tumepoteza watu hawa.
Jeshi la polisi mkoani Pwani limethibitisha vifo vya watu wanne ambao wamefariki baada ya gari aina ya Toyota Prado walilokuwa wamepanda wakitokea Dar es Salaam kwenda Same Kilimanjaro kugongana uso kwa uso na Scania lililokuwa linatokea Arusha kwenda Dar es Salaam. RPC wa Pwani Pius Lutumo amesema ajali imetokea saa 8 usiku kuamkia leo eneo la Mapatano kata ya Mbwewe halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, na waliofariki ni dereva wa Prado Nechi Msuya mwenye umri wa miaka inayokadiriwa kuwa ni 45 hadi 50, mkurugenzi wa benki ya Absa na mkazi wa Dar es Salaam pamoja na watu wengine.
Sasa hebu shuhudia tarehe ambapo unabii ulitoka. Ajali ilitokea tarehe 3. Angalia unabii tarehe ambapo ulitolewa. Tazama ili kuconfirm namna unabii unavyotolewa na unavyoeleza kila kitu. Unabii huu hapa, Agosti hiyo hiyo tarehe 2. Hii hapa maneno yake yalikuwa ni haya. Haya hapa. Haya hapa. Picha tukio ilikuwa ni hii. Haya, maneno yaliyotamkwa kwenye ajali hiyo ni haya hapa. Kwenye maneno yaliyotamkwa kwenye unabii huo ni haya hapa.
And Kenya is going to sick, and this one, it can be cancelled by the prayers. But I can see someone sick and has the title in the country, and if people they will not pray, the death will also. I see the accident in Kenya. By the way, also I see the accident, and this accident itakayokuwa na ishara na mambo haya, ajali na and this I see the also I see the accident at in Tanzania. Also I see the accident, and this accident it is attached to the leaders, yani viongozi wa nchi ya Tanzania, mwe makini katika safari zenu, kwa sababu kunaonekana ajali kwa viongozi au tukio la ghafla kwa viongozi. Kamateni hiyo.
Mmesikia hapo? Unabii ndio huo.
Aniende kwenye mikoa itakayokuwa na ishara ya kupatwa na mambo haya, ajali na hiyo misiba ya ghafla.
Eneo litakalotokea hiyo ajali inakwenda, ametaja nabii wa ishara.
Pwani inahusika, Pemba inahusika, Chalinze inahusika.
Mmesikia hapo? Chalinze Pwani imetajwa kwamba ajali zitakazokwenda kugharimu maisha ya viongozi barabarani ambao wameambiwa wajihadhari, ametaja mpaka maeneo. Yaani umeambiwa tukio litakalotokea, umeambiwa na eneo litakalotokea, na ndio tumepoteza watu wanne eneo hilo, wamekufa, na miongoni mwao ni viongozi. Mmesikia wenyewe wawili. Unaweza kuwa na mashaka yote na unabii unaotolewa na madhabahu hii ya Nabii wa Ishara Tanzania. Itakuwa tu na matatizo kichwani mwako na labda una shingo ngumu Mungu amekupangia uangamie tu kwa kutokusikia kinywa cha nabii. Poleni sana ambao mmepatwa na msiba, lakini nawatahadharisha kila mwezi pitia peji hii ya Nabii wa Ishara Tanzania YouTube uweze kupata habari za mwezi ili Mungu akuepushe na majanga. Nabii wa Ishara ni kwa ajili ya wote ambao wanataka watimize nyakati zao na ndoto zao. Namba yetu ya simu 0715645150. Tupo Mbezi hapa hapa Dar es Salaam. Mungu awabariki sana sana.